Ya nchi ya amani, nchi ya amani, nchi ya amani. Hatutaki kelele, hatutaki fujo, ukileta fujo utafungwa we. Acha kucheka kama vile mlango wa gereji umefunguliwa.
Tunaona Wasabato wana Biblia kichwani. Uongo.
Mimi sina Biblia. The way nimeingia hapa ulijua ni mimi ni Msabato. Jesus, you are the maker of my heart. Finish what you started in me.
Sikujua dhamira ile kufanya we uwe karibu nami, nafsi nanisuta kwa kumkwaza, hana dhara moyoni, alidai anaenda ili atuache mimi nawe, nami sitaki kupoteza penzi lake, nifanyeje?
Alafu kuimba huyo anaimba vumbi tu. Na kiti.
Mimi nakuwa na mavitu vyangu wewe nafikiriaga na mimi naona nikivisema wengine wananiibia idea. Sasa unacheza sasa uhalisia, yani unaona kisi watu wanaenda kwenye muziki, anakutana na mtu. Yani uonyeshe tu tofauti ya mtu ambaye ni Mario na ambaye sio Mario. Tucheze pia na mwanamke ambaye yuko na hela. Lakini na wewe pia uko na hela zako tu. Bo hapa inaitwa Technics Record. Ni kuna utofauti fulani wa studio, studio fulani za vichochoroni, kuna mastudio fulani hivyo ambazo mwanamuziki atafika anapata upepo kidogo, anatulia chini ya mti. Twende ndani tukamwone producer kule anaitwa Sami Boniface.
Naitwa Sami Boniface au Sami Engineer wa studio za Technics Records. Ninapenda kuwakaribisha watu wote kwa studio zetu hizi za Technics Records ili kuja kufanya kazi ambazo ni za ubora wa hali ya juu na ni kiwango cha kimataifa kutokana na ubora wa studio zetu na vifaa ambavyo tunavitumia hapa. Karibuni sana. Hapa sasa tuko chumba cha control rooms cha Technics Records. Ningependa kuonyesha baadhi ya vifaa ambavyo tunavitumia hapa studio. Tuna monitors ni aina ya Adams, ni nzuri, calibrated monitoring. Tuna mixer inaitwa Allen Heath ambao ni ZR16, ni Firewire. Tuna pia kinanda Xylon Professional 16, ni kizuri pia. Pia tuna sound device inaitwa Metric Halo MIO, ni nzuri sana, ni console ni nzuri sana, ni Firewire pia. Hivi vifaa baadhi ambavyo tunavitumia hapa Technics Records. Ningependa kwa sasa tena niwachukue kwenda booth room yetu kwa ajili ya kwenda kuona pia nako kuna nini. Twende. Karibuni, hii ndio booth room yetu ya Technics Records kama mnavyoiona. Imetengenezwa mazingira mazuri sana, kuna kwa utaalamu wa hali ya juu kabisa. Tunatumia microphone zetu ni aina ya Neumann, ni za kutoka Ujerumani, ni cardioid, nzuri sana mic. Tuna filter hizi ambazo ni nzuri, ni KNM, lakini pia nataka niwaonyesheni instrument ambazo tunazitumia hapa Technics Records. Tuna bass guitar hili hapa ambalo ni aina ya Ibanez, ni sound gear hizi, ni SDGR, ni nzuri sana hizi gita, nzuri sana bass guitar. Lakini pia tuna electric guitar hili hapa Ibanez Z series ambayo tunalitumia pia hapa Technics Records. Pia tuna ni Garaton guitars, ni aina ya Epiphone lakini ni chata ya Elvis Presley. Kwa wale wazee wetu wa zamani, Elvis Presley alikuwa ni mwanamuziki mashuhuri sana muziki wa rock kule Marekani.
Kwa hii ndio chata ya gita zake ambazo walizitoa mahususi kwa ajili ya yeye. Karibuni Technics Records.
Najua kila moja na nafasi yake, mwanadamu ni makosa, ila imaanishi mimi unikache kwa kunona mimi ndo nishakosa.
Hebu naomba nikuulize maswali mawili matatu. Kwanza niambie jina lako halisi, wewe ni nani?
Jina langu halisi mimi naitwa Gwamaka Innocent Mwakilema. Ila jina langu la kazi mimi ndo naitwa Rhymes. Hapo awali kwanza nilikuwa sijiita Rhymes, nilikuwa najiita Rhymes, unaona. Ila baada ya siku moja kufika kwenye studio ya Technics na nini, kuja kufanya interview ya kuomba lebo na producer hapa, kwa sababu ndo alitufanyia interview na nini. Mimi nilikuwa najiita Rhymes, niliunganisha ni muunganiko wa majina la kwangu mimi na mdogo wangu wa kiume na la mzee wangu. Lakini baada ya kufika hapa na nini, kutokana na jinsi alivyonielewa na uimbaji wangu na staili zangu, akaniambia dogo, mimi napenda ujiite Rhymes, napenda nikuite Rhymes sababu ndio imekukaa kulingana na muziki wako, itakuwa limekupendeza sana. Ambaye ni wewe mwenyewe producer sana, engineer sana. Unajua kila msanii anakuwa na matarajio makubwa, kila mtu anakuwa na matarajio makubwa sana, isipokuwa kinachotokea pale ni juhudi zako zipi, juhudi zako ni zipi? Unaona, katika kukuza muziki wako na kufanya muziki wako ni muziki pendwa daima, ni sio kwamba umetoa ngoma leo yani haichukulie kawaida yani, unaona kitu nacho ni kitu bora sana, ambapo ngoma inakuwa haiozi. Kwa sababu kuna baadhi ya ngoma zinaoza, tunaona hata kwa kaka zetu na nini.
Stay with me, oh darling, oh just stay, stay with me, stay with me.
Ana matarajio makubwa kwanza sana tu, alafu kwa kingine na aso sana kusudi niwafanye wazazi wangu waelewe kwamba kweli kitu ambacho wanakuwa hawana msukumo nacho, mimi ni kitu ambacho nilikuwa nahitaji kuwa hivi, yani nifikie sehemu fulani ambapo wazazi wangu waje kuona kwamba na nakutambua kweli mwanetu alikuwa anakaza kwa hiki, kweli alikuwa anahitaji anatafuta kitu kama hiki. Nahitaji kuwa na mafanikio makubwa sana. Sizungumzii mafanikio ya kipesa tu, nazungumzia mafanikio ya muziki wangu. Ueleweke, sio Tanzania tu, ueleweke nje ya Afrika na nje ya bara na nje ya taifa langu, yani dunia nzima, unaona. Napenda sana muziki wangu uwe mkubwa, muziki ambao unapendwa na kirika lote, vijana, wazee na nini, muziki mkubwa, sio kimafanikio ya pesa tu, ni muziki mzuri ambao ni mkubwa, unaeleweka. Popote nitakapopita niwe na heshima kwamba huyu ni fulani, huyu ni Rhymes, huyu ni nani. Mimi sio muoga, sio mwongeaji sana, siwezi kuongea sana, ila napendaga niongee kwa vitendo yani. Kazi zangu zenyewe zinajieleza, ni kazi zilizo nzuri na nini, na uzuri nipo na Engineer Sami hapa, kazi na kwa zinapikika vizuri tu mpaka kazi ikija kuisha ile iitwe track inakuwa ni kazi iliyoko bora. Nadhani nyinyi wenyewe mtanielewa na mkinisikia tu, mkinisikia mara moja sio mara mbili, haina haya ni mara moja tu mtakuwa mna haja tena ya kusema kwamba da ni nini, yani mtapenda yani.
Ukweli shida yake ilikuwa ile mpenzi aloniambia, kumbe nia yake haikuwa ile mimi niliwadhania.
Sasa hapa basi kaa basi hapo fresh tuanze kutengeneza basi hiyo mstari.
Iko fresh, iko fresh.
Bwana, msanii wetu ndio hivyo tena, ameshasikia beat yetu hiyo. So sasa hivi kinachofuata sasa ni kukaa na kuanza kutengeneza ile mistari kwa ajili ya nyimbo yetu hii. Inaitwa Niamini. Karibu.
Mazi ya zukuzuku, si ndio?
Yeah.
Na basi poa, yani kuisha mbona ishafika kwa mganga tayari. Ishafika kwa mganga hiyo.
Hebu rudia again kidogo.
Nielewe, naomba nielewe,
Baba, hivyo hivyo sikiliza. Sasa kwenye hii hapa chorus, jaribu sana hapo kuweka hiyo unaona hapa hichi hapa kuna hii hapa melody tumeipiga hapa. Sikia hii.
nielewe, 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 naomba nielewe.
Wanaongea stori za Ulaya ila Tanzania hakuna hata kaya.
Kidogo, si ndio? Tumsogelee labda.
Kaya ndio nini?
Kiswahili ndio kaya hivyo hivyo. Sasa ni
Mtoto mbona we muro sana, hapana braza. Mtoto mbona we muro sana, hapana bro.
Mimi naitwa mtumishi sana. Yeah.
Naitwa Angel Isaac Mlinda.
Haya, tuone tunafanyaje kazi. Una nyimbo zako mwenyewe, si ndio? Twende tuimbe tusikie basi vizuri. Sasa hesabu hapa. Hii ilikuwa ni clip. Sasa kaimba mwingine. Si ndio? Anaimba mwingine.
Kwa niimbe wimbo wowote au
Twende. Ndio maana yake. Wote.
Wowote.
Alafu utakuja na nyimbo kama ni ya kwako umeitunga. Imba.
Ni neema yake na upendo wake umenifanya mimi kuiona leo. Fadhili zake na rehema zake zimenifanya mimi kuiona leo. Ni neema yake na upendo wake umenifanya mimi kuiona leo. Fadhili zake na rehema zake zimenifanya mimi kuiona leo. Nashukuru.
Unatunga mwenyewe?
Yeah.
Au kuna mtu pia anakusaidia?
No, hizi nimeweka mwenyewe.
Mwenyewe. Unaimba kwa?
Si kwa sasa, ila nina huu nimeacha, ila nilikuwa naimba kapela.
Hiyo ni offline. Kwa nini ameacha kwaya?
Ni neema yake na upendo wake umenifanya mimi kuiona leo. Fadhili zake na rehema zake zimenifanya mimi kuiona leo.
Ngumu mwanangu, simpatiki fresh. Ai, wow. Imba kwa huku tena, eh? Enda tena.
Oh, nashukuru. Upendo wake umenifanya mimi kuiona leo. Fadhili zake na rehema zake zimenifanya mimi kuiona leo. Ni neema yake na upendo wake umenifanya mimi kuiona leo. Fadhili zake na rehema zake zimenifanya mimi kuiona leo.
Nashukuru.
Nashukuru. Mimi nashukuru. Oh, nashukuru, nashukuru. Mimi nashukuru. Jela nashukuru.
Hapo mwishoni tunaweza tukafanya tu hata ikawa mara mbili, sio mbaya.
Nashukuru. Ni neema.
Imba sasa. Hiyo unajua hiyo sauti unayoimba ni ya kwangu mimi wa mtoto wa kiume.
Nashukuru. Yeah, I know.
Imba ya kwako ya wewe mtoto wa kike sasa. Sawa? Eh.
Unapopatwa na tatizo, unapopatwa na jaribu, unapokata tamaa, inuka wewe na useme, ni neema yake na upendo.
Sasa umeacha nini tena? Twende.
Rehema yake amenifia Kalvari, rehema yake imenisamehe, upendo wake umenirehemu, na huruma yake imeniponya, ni huru sasa.